Asante sana na karibu tena, siku nzuri, siku ya Jumatatu katika Tunu ya Mwanamke kama ilivyo kawaida, kipindi mahususi kabisa kinachomtazama mwanamke kwa jicho la tatu na kuangazia biashara na mambo mbalimbali ya ujasiriamali ambayo mwanamke anakuwa anayafanya. Lakini si hayo tu, chochote kinachomhusu mwanamke, au ameweza au hajaweza, anajaribu au anataka kuthubutu, basi Tunu ya Mwanamke inakupa kipaumbele wewe cha kwanza kabisa kuweza kuonekana katika TV hii na kuweza kunadi kile ambacho unatamani kukifanya zaidi. Mimi naitwa Tina Mtua, kama kawaida sterling wako niko hapa mahususi kabisa kukuletea leo mwanamke wa shoka ana nini cha kutuambia ndani ya studio. Habari dada
Nzuri.
za nyumbani,
Salama.
hali yako?
Hali yangu njema.
Karibu sana katika studio za Top Plus TV. Naamini utakuwa unafurahia mandhari na muonekano ndani ya Top TV.
Yeah.
Haya, kwa majina yako mtazamaji wangu anatamani kukufahamu zaidi. Kwa majina yako, unaitwa nani, unatokea wapi, na leo uko humu ndani ya studio umetuletea nini?
Kwa majina nafahamika kama Getrude Catherine Kimaro, natokea Segerea. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea, kutambulisha bidhaa yangu ambayo nimeitengeneza kwa sababu ya kusaidia watu.
Nimekutambua kama mwanamke mjasiriamali ambaye unajikwamua katika mambo tofauti tofauti ya kibiashara, uuzaji nguo, uuzaji mikoba, uuzaji kuku, kuku wa mayai na mayai yenyewe pia ya kienyeji. Lakini leo umenipa kitu cha kitofauti kama mtazamaji wangu anavyokiona hiki hapa, naambiwa enjoy life. Enjoy life ni nini?
Enjoy Life ni kirutubisho ambacho kimetengeneza katika mazingira ya chai ya asili, ambayo tumeifanya kuwa chai ya asili ili mtu aweze kutumia kwenye chai, lakini pia anaweza akatumia kwenye vimiminika vingine kama maziwa au juisi ili kumsaidia. Kwa hiyo kama chai anaweza akatumia kama kiburudisho, kama chai asubuhi anakunywa na ina ladha nzuri, ni tamu, lakini pia inatumika kama nanili, yaani inatumika kama tiba ndani yake na inatumika kama kinga.
Unaposema inatumika kama kinga, kama tiba, inatibu nini? Kwa swali labda ambalo natamani labda na mtazamaji wangu anatamani kufahamu kwamba umesema ni kiburudisho lakini pia ni tiba. Tiba hii inatibu nini?
Inatibu vitu tofauti tofauti. Inatibu, kwanza inaongeza kinga ya mwili.
Inaongeza kinga ya mwilini. Ni hii hapa mtazamaji wangu. Inaongeza kinga ya mwili.
Mwili.
Alafu
Inaondoa mafuta mwilini yale ambayo hayana faida ya mwili, yaani hayana faida na mwili. Kwa hiyo yanaondoka yale mafuta mwilini. Minyamanyama, uzembe, matumbo nini yanaondoka.
Hapa unanigusa mio, maana na unagusa jamii kubwa, maana wanasema kwamba katika kila mtaa wa wanawake 10 utakuta lazima kutane na wanawake kama 6 hivi wana matumbo ya maana. Sasa hapo unamgusa mwanamke mmoja ambaye anatutazama sasa hivi yuko nyumbani alafu ana tumbo uzembe, unaambiwa hii enjoy life inaweza ikakusaidia kuondoa mafuta na manyama uzembe. Tuendelee kingine,
Kingine inaondoa sumu mwilini.
sumu.
Inapendeza mtu kutumia hata kama ndo majani ya kila siku nyumbani kwenye chai, kwa wale wapenzi wa chai, na kwa wale ambao wapenzi wa kunywa juisi, anaweka kwenye juisi. Mwenye anaopenda kunywa maziwa yawe ya moto au ya baridi anakunywa. Kwa hiyo inasaidia kuondoa sumu mwilini, haina viambata sumu kama nikotini za majani ya chai.
Aha. Mtazamaji, ni kwamba ulaji wa vyakula sasa hivi tumeambiwa kwamba umekuwa ukichangia sana kwa asilimia kama 20 hivi au 30, kusababisha kwamba vinasababisha kwamba sumu mwilini, yaani vimekuwa vikichangia kuleta sumu mwilini. Sasa hapa tunaambiwa kwamba Enjoy Life ni tiba mojawapo ambayo inaweza kusaidia kupunguza hiyo sumu mwilini. Sasa turudi kwamba katika utengenezaji wa hiki kitu, ni vitu gani vipo humo mpaka unatuthibitishia kwamba hii inasaidia kupunguza sumu mwilini?
Vitu ambavyo vimo humo kwenye Divine Empire au chai ya asili nitataja baadhi.
Kuna koko la parachichi, kuna mdalasini, kuna iliki, kuna karafuu na vingine extra ambavyo nimeweka ili kusaidia mchanganyiko kukaa vizuri.
Na kwa sababu umesema kwamba vingine vinabaki kuwa siri kwa sababu ya mwingine asije akadukua, maana kuna wadukuzi, si ndio? Kuna wadukuzi. Hii ni safi. Kwa hiyo unasema kwamba hii inasaidia kupunguza sumu, lakini kitu kingine cha ziada nini kinachosaidia hii mbali na kuondoa hiyo sumu mwilini?
Inaimarisha mifupa na pia inasaidia ukuaji wa ubongo vizuri, inasafisha ubongo. Kwa hiyo ni nzuri kwa watoto wadogo zaidi na wamama wajawazito. Inamsaidia mtoto kukua vizuri tumboni na kumfanya kuwa very bright, yani kuwa na akili sana. Mama mjamzito anaotumia hii anazaa mtoto ambaye yuko vizuri sana. Na wazee pia inawasaidia kuweka kumbukumbu. Unajua wazee wanapoteza sana kumbukumbu. Mzee akiwa anatumia hii kumbukumbu zake zinakaa vizuri.
Labda sasa turudi sasa uniambie kwamba ni vitu gani ambavyo vinasaidia kwenye hii Divine Empire product kumsaidia mlaji, ni vitu gani?
Kwanza Divine Empire product au chai asili inakuwa kama kinga kwa mtu ambaye hana magonjwa ya hapa na pale. Inamsaidia, inakuwa kama kinga kwake. Na kwa mtu ambaye ameshaathirika na maradhi hapa na pale, inamsaidia kumtibu kwa sababu anapotumia hicho kirutubisho. Kwa mtu ambaye ana shida labda kuanzia miezi 3 mpaka 4, anaona outcome, yani anaona mabadiliko kwamba hata akienda akacheki hospitali anakuwa sawa. Lakini katika hali ya kawaida ndani ya wiki 2 ukiwa unatumia hii unakaa vizuri. Kwanza unasikia mwili umechangamka, uko active sana. Alafu yani kuna ile hali mtu ukiamka asubuhi unakuwa umechoka choka, lakini ukitumia hiyo ile hali inakuwa haipo. Yani unaamka unakuwa na nguvu, una uwezo wa kufanya vitu vyako bila shida yoyote. Yani unakaa vizuri, wewe mwenyewe unajiona kwamba mimi ni mtu ambaye mzima mwenye afya yangu.
Aha. Na uvumbuzi wa hiki kitu uliutoa wapi labda? Nini yani ulishuhudiwa ndani? Yani ilikuwa kuwaje mpaka ukapata hiki kitu?
Kwanza mimi kilichonifanya mpaka nitengeneze hii Divine Empire au chai asili, mamangu anasumbuliwa na sukari. Kwa hiyo katika kuhangaika kumpa vitu ambavyo vinaweza vikaweka sawa sukari, nilikuwa nasoma mitandaoni. Nikakuta bamia, sijui inasawazisha sukari, katakata nini, nikawa nampa ule mlenda wake wa bamia inakaa sawa. Sasa nikawa najaribu kutafuta nini ambacho kitamsaidia zaidi, yani asiwe anayumba. Maana ile ukimpa anakaa sawa, yani ukimpa kwa mfululizo anakaa sawa, lakini ukiacha kumpa baada ya muda ina rise, yani inaongezeka. Sasa katika kuhangaika kwenye kusoma soma ndo nikagundua kumbe nikaangalia kazi za parachichi, parachichi inasaidia nini mwilini na vitu gani, na kokwa lake linasaidia vitu gani mwilini. So, kumbe ninaweza nikachukua hiki nikachanganya na vitu vingine, nilisoma vitu mbalimbali, ndio hivyo ninavyokuambia vingine vinabaki kwa confidential. Nikaangalia nikasema hebu ngoja nichanganye. Nilivyochanganya nikaona nimempa amekaa sawa na anaendelea vizuri, ana nguvu, alikuwa akitembea anayumba. Sasa nilivyoona kama huyu imemsaidia, hebu na sisi basi nyumba nzima tunywe. Tukaanza kunywa. Tunaona kumbe unajisikia uko na nguvu, uko vizuri, unafanya shughuli zako safi, yani usikii ule uchovu uchovu au kujisikia kama mgonjwa mgonjwa haipo.
Uko na nguvu.
Sasa nikasema kumbe hichi kitu ni kizuri. Basi nikaanza kuwapa watu ile ya kuwapa tu kama kuwapa, hebu tumia hiki najaribu.
Yaani ulikuwa unampa mtu ambaye tayari unagundua kwamba ana tatizo au unampa tu mtu ambaye tayari ni mzima?
Yani mtu mwingine mzima namwambia tumia hii, ni nzuri, inafanyika kuwa kinga mwilini, inakufanya unakuwa vizuri. Yaani magonjwa magonjwa yanakuwa hayakupigipigi, unakuwa uko safi. Mtu anatumia sema kweli najisikia niko tofauti, siko kama mwanzo, najisikia vizuri, nafanya shughuli zangu vizuri, yani nina nguvu. Yani inasababisha unakuwa na nguvu.
Na kuna watu kama watoto wanne wakawa wanasema wanasumbuliwa. Dada mmoja alisema anasumbuliwa na uvimbe, nikampa, nikamsaidia, mwambie umeyeyuka. Sasa nikasema kumbe hichi kitu kumbe ni kizuri.
Kwa hiyo hii inatibu mpaka watu wenye uvimbe tumboni. Kwamba mtu akitumia hii uvimbe unayeyuka.
Unayeyuka. Unayeyuka vizuri.
Mtazamaji wa Top Plus TV, kipindi hewani ni Tunu ya Mwanamke. Tuko na Getu hapa anatuvumbulia vitu ambavyo inawezekana umeshahangaika sana na umeshamaliza pesa nyingi sana kwa ajili ya kuhangaika kutibia uvimbe wako, lakini kuna kitu kimoja tu kidogo sana kwa bei rahisi sana kinaweza kikasaidia kikaondoa tatizo ambalo limekuwa likikutesa kwa muda mrefu. Asante kwa wadhamini wangu ambao ni Grace Product, watengenezaji wa bidhaa mbalimbali hapa nchini visivyokuwa na viambata sumu ambavyo basi vimeenea nchi nzima ya Tanzania. Kila kona ukienda, ukiuliza sabuni ya Zoazoa utapata, ukiuliza mafuta ya nywele ya Grace Product utapata, ukiuliza shampoo, ukiuliza lotion, vyote hivyo vinapatikana. Tembelea duka lolote lililopo karibu na wewe kwa bidhaa ya mafuta ya watoto na mafuta ya nywele, na hakikisha basi nywele zako zisikatike katike kwa kutumia Grace Product. Nywele zako hakika zitakuwa zenye rutuba. Mimi naitwa Tina, tutarejea baada ya mapumziko mafupi.
Hii ni kutoka Tanzania hadi duniani kote. Kampuni ya Kitanzania ya Grace Products Limited yenye uzoefu zaidi ya miaka 10 katika uzalishaji wa vipodozi vya asili na ubora wa hali ya juu. Sasa kwa kuendelea kuthibitisha hilo, tunakuletea bidhaa zifuatazo: Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Honey Soap, Grace Organic Lotion Garlic and Honey, Grace Organic Lotion Zoa Zoa, Grace Organic My Baby Gardener, Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Facial Polish, Grace Herbal Shampoo and Conditioner, Grace Liquid Soap, Grace Disinfectant, Grace Zoazoa ya meno ya watoto pamoja na ya wakubwa. Bidhaa hizi zinapatikana kwenye maduka yote ya vipodozi na dawa nchi nzima.
Zoazoa is the way to go.
Grace Products. It's a way to go, way to go. It's a way to go, way to go. It's a way to go. Grace Zoa Zoa, dawa ya meno tena ya asili, haina kemikali. Zoa Zoa, Zoa Zoa, itafanya kinywa chako kuwa safi. Zoa Zoa, Zoa Zoa, tunawazoa wakubwa na wadogo na tunaenda nao. Grace Zoa Zoa, Zoa Zoa, dawa ya meno. Zoa Zoa, ina karafuu, gundi ya nyuki, miti asali, aloe vera. Chagua leo, amua leo, kutumia bidhaa kutoka Grace Product. Kuna dawa ya meno ya watoto na aina fluoride kabisa, aina fluoride.
Ili mtoto wako aweze kuwa na nuru ya kinywa chenye meno imara, safi na salama, tumia Grace Zoa Zoa, dawa ya meno ambayo haina fluoride. Pia ipo kwa ajili ya wakubwa. Grace Zoa Zoa, dawa ya meno bora zaidi. Ili kuipata, unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0782 80 57 77 au 0758 99 99 93.
Zoazoa is the way to go.
Mtazamaji wa Top Plus TV, tumerejea tena. Asante kwa wadhamini wangu ambao ni Grace Product. Wao wamenipa nafasi ya kuendelea kupata mapumziko kidogo, lakini nimerudi na ninayo mengi zaidi ya kuendelea kuyafahamu kupitia product hii hapa ya Divine Empire Product ambayo hakika inasaidia kuponya kansa pia waliotumia uvimbe unayoyuka, lakini pia inasaidia kuweka level sukari kwa wale ambao wana matatizo ya sukari, lakini pia hata kwa ajili ya wanaume wenye matatizo mbalimbali yale ya nani, ukitumia hii inasaidia kwa mujibu wa Getu alivyoniambia. Sasa nirudi kwa Getu. Getu, Tunatamani kufahamu zaidi. Umesema kwamba unajihusisha na hii na unasema kwamba ulikaa tu ukaangalia ukasoma kwenye mitandao alafu baadaye ukaanza kuchanganya, baada ya kuchanganya umewapa watu. Na hao watu labda wakitumia hii wanatakiwa kutumia labda kwa muda gani na matokeo yanajitokeza kwa baada ya muda gani?
Kama mtu ambaye ana tatizo tayari akitumia hii Divine Empire ambayo nimeshamtafuna, unajua kuna zile stage kama hapo umeongelea swala la kansa, labda niongelee swala la kansa. Kansa ina stage, kuna stage 1 mpaka stage 3, sijui 4 huko unakoendelea. Kwa hiyo mtu akiwa kwenye stage 1 anaweza akatumia ndani ya miezi 3 4, akaenda akacheki akajikuta yuko vizuri tu, anaendelea vizuri, yani anakuta mabadiliko ya kutosha. Lakini stage 3 huko na kuendelea, yani anapona kwa muda, yani asiwe mvivu kutumia hii.
Anatakiwa kuendelea.
Atumie na kutumia na kutumia hata miezi 6, miezi 8 anakaa sawa kabisa. Haina hata shida hiyo. Alafu haina side effect. Kwa hiyo mtu unaweza ukatumia, Haina madhara.
Yani haina madhara.
Yaani unatumia hii vizuri tu, kutwa unaweza ukatumia hata mara 3 mpaka mara 4.
Unatumia, yani unapoitumia unaitumiaje? Kuna mtu bado haelewi. Labda mpe maelekezo ya kutosha kwamba hii inachanganywa wapi na unaitumiaje? Kwa kutumia kulia ugali, au unaitumia kwenye wali, au unaitumia kwenye mboga, au unaitumiaje mwenzetu?
Hii unaweza ukatumia kwenye chai. Ukachukua maji ya moto, ukachukua kijiko kidogo cha chai, ukakoroga kwenye kikombe chako ukanywa. Unaweza ukatumia sukari au asali, au unaweza ukanywa yenyewe kama yenyewe. Ni vile mtu ambavyo unahitaji kutumia. Pili, unaweza ukatumia kwenye juisi. Kuna watu wengine hawapendi chai. Kwa hiyo unaweka kwenye juisi kijiko kidogo hicho cha chai, unakoroga vizuri, unakunywa. Hakikisha
kwenye glasi yani. Kwa hiyo unamimina juisi kwenye glasi afu unachukua hicho kijiko kidogo unamiminia.
Unachanganya vizuri, unakunywa mpaka zile nani particles zake. Kuna particles fulani zinabaki. Kwa hiyo unapokunywa unachanganya, unahakikisha unakunywa yote. Pia unaweza ukaweka kwenye maziwa. Kuna haya maziwa ya boksi ambayo mtu anaweza akanywa bila kuchemsha. Unakoroga, unakunywa. Unaweza ukachemsha maziwa ya moto, ukakoroga hivyo hivyo kijiko kimoja cha chai kidogo, ukakoroga vizuri ukanywa. Na kuna wengine unaweza ukakuta anatembea, hana muda wa kukaa, yani wa kutulia, yani kwamba achukue chai, sijui juisi, sijui nini. Kama unatumia asali, kwa sababu kuna wengine asali hawatumii kutokana na afya zao. Unaweza ukachukua kijiko chako kidogo cha chai cha asali na kijiko kidogo cha chai cha hii Divine Empire product, ukachanganya ukalamba. Na ni nzuri zaidi kwa watoto, kwa sababu watoto ndio tunatumia hivi, tunachanganya kwenye asali tunawalambisha. Watoto ambao wamesogea sogea kidogo tunamlambisha, ila kwa wale watoto ambao wadogo zaidi, mama anaweza akatumia akaipata kwa njia ya maziwa.
Haya, mtazamaji, nadhani umemuelewa vizuri sana Getu hapa akiendelea kutufafanulia swala hili hapa. Lakini Getu, umeniambia kwamba hujaishia tu katika kwa kusupply hii hapa Divine ambayo ni matumizi sahihi kwa ajili ya kuondoa sumu na vitu mbalimbali mwilini, ikiwepo ni pamoja na hiyo. Kuna swali moja ambalo bado hujanijibu kwamba matumizi ya mtu anayetumia hiki kitu labda mpaka aje aone kwamba changes kwenye mwili wake ni kwa muda gani, labda ni kwa hiyo miezi mingapi, labda anatumia kwa wiki, kwa miezi mingapi, au atumie maisha yake yote?
Inapendeza pia kutumia maisha yote. Kwa sababu gani? Hii ni kama unatumia kama chai, kama unavyotumia majani ya chai nyumbani. Kila siku unaweka kwenye chai majani ya chai. Sasa badala ya kuweka majani ya chai ambayo yenye nicotine, unatumia hii ambayo haina viambata sumu. Kwa hiyo inakuwa ni matumizi yako ya nyumbani kila siku. Lakini kwa yule ambaye mtu anatumia kama dawa, anaweza akatumia ndani ya muda mfupi akaona matokeo. Ndio hayo nilikwambia. Kwa mtu ambaye ameathirika na maradhi, akitumia ndani ya miezi 2, 3, 4, anaona changes za kutosha. Lakini hata akitumia wiki 2 au wiki 1, kuna hali fulani unaisikia mwilini kwamba hapa kuna mabadiliko, ila ule ugonjwa ili uweze kuondoka au kuleta unafuu mkubwa ni miezi 3, 4, unakaa sawa.
Kwa ndani ya miezi mitatu minne kila kitu kinakuwa kiko sawa. Yaani kwa wale ambao wana uvimbe kwenye ile hatua ya kwanza, akienda kuchekiwa hospitalini anakuwa yuko safi kabisa.
Anakaa vizuri, mabadiliko makubwa kabisa.
Asante sana. Lakini nimeona pia bidhaa za viatu. Yaani nimeona bidhaa za viatu, nimeona bidhaa ya mikoba hapa, na umeniambia kwamba mbali na hivi hapa vitu kwamba umekuwa ukijihusisha na bidhaa hizo za mikoba pamoja na viatu. Tuambie siri ya hivi vitu pia. Una duka au huwa unasambaza wewe mwenyewe kupitia eneo tu eneo kwa mtu?
Mimi nina duka linaitwa Divine Empire Collection, lakini lenyewe lina nguo za watoto. Ila viatu, mapochi na nguo za wakubwa huwa nasambaza tu, mtu akihitaji namtumia. Lakini pale tumeweka nguo za watoto, ila tunavyoendelea, maana ni mwanzo, tunavyoendelea tutaweka nguo za wakubwa.
Aha. Na shughuli na vitu vya wakubwa.
Na vitu vya wakubwa.
Asante sana na hongera sana kama mwanamke. Lakini sijafahamu una mume au una biashara hizo unazozifanya, wewe ni mke wa mtu au uko bado nyumbani, uko single?
Mimi ni mke.
Wewe ni mke. Aha. Hii ni ubunifu wa hali ya juu kwamba mke, lakini kuna siri ya utengenezaji wa dawa hii ya kuondoa sumu mwilini pamoja na kuponyesha kansa na matezi dume kwa wale ambao wana tatizo hilo, wakitumia wanaweza kupata hiyo nafuu, lakini pia viatu pamoja na mikoba. Nini siri ya hayo yote mpaka kufikia hupo? Unapata support kutoka kwa mume wako au inakuwaje?
Ananipa support ya kutosha sana.
Kuna baadhi ya wanaume ambao wamekuwa ni watu ambao wanapinga kuona kwamba kuona mke ana kabiashara au ana kitu chochote kile anakifanya. Anaona kwamba mwanamke labda akiinuka kidogo katika swala zima la mafanikio atakuwa jeuri. Vipi kwa upande wako dhana hiyo,
Kwa upande wa mume wangu mimi sasa,
wakati unaanza kufanya hizo biashara au unatamani kuanza kufanya hizo biashara, ilikuwaje?
yeye alikuwa ananisupport, ananiambia fanya. Kwanza alikuwa anatamani niajiriwe. Yaani alikuwa ananitafutia mpaka kazi. Ananiambia andika barua ili ukafanye interviews. Kuna vipengele vingine vinanishinda, ananisaidia. Yaani ni ule mtu ambaye anatamani nifike sehemu fulani. Hata kwenye swala la kuanzisha biashara nikamwambia natamani kufanya hiki na hiki na hiki. Unaweza? Nikamwambia yaani nasikia kufanya biashara. Yaani moyoni mwangu nasikia kufanya biashara zaidi. Unatamani nini? Nikamwambia kufungua duka la nguo za watoto. Akaniambia sawa, go ahead. Yaani ananisupport kimawazo, ananisupport kipesa.
Na hii labda siri ya haya yote, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wamekuwa na kilio, lakini pia na kujuta kwamba ameolewa na mwanaume, labda alikuwa na kazi, alafu ghafla amefika ndani, mwanaume anamwambia kwamba hautofanya kazi, wewe utakuwa tu mama wa nyumbani. Kama ni swala la pesa, mimi nitatimiza majukumu yote. Vipi katika hao unawaambiaje kama mwanamke shupavu, kama mwanamke mjasiriamali na kama mwanamke ambaye umethubutu hata kuweza kubuni vitu kama hivyo?
Labda ni washauri kwa baba ambao wanaoa wanawake zao wana kazi, wanafika nyumbani anaambia acha kazi, kama pesa nitakupa na vitu vingine. Dunia sasa hivi imebadilika. Alafu sana dakika yote unaweza ukasikia chochote. Kweli unaweza ukampa vyote na una uwezo wa kumpa kila kitu, lakini inapotokea umelala, huyu mama anaishije? Na ana watoto, na ukute labda unakuta watoto wadogo wanahitaji kusoma, wanahitaji kula, wanahitaji malazi, kila kitu. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Unamfanya yule mama anakuwa katika wakati mgumu, anaweza akaona kama dunia yote imefanya nini? Imemwacha. Yaani anajiona kama amehamishwa, yuko kwenye ulimwengu wa kawaida. Kwa sababu anaona kila kitu kimemwelemea. Yaani wawasaidie, pamoja wana uwezo, wawasaidie na wao kuwapa njia ambazo zitawasaidia kujikwamua na kuwafanya yani kujihangaikia. Ndio nyumbani kipo, lakini wajihangaikie. Kwa sababu hata mfano kuna wazazi wana uwezo na ni matajiri, lakini wanaacha watoto wao wajihangaikie.
Wanaacha watoto wasome, wanasomesha watoto ili lengo awe napate kazi.
Wanasomesha, na wengine wanawapa mitaji tena wanawakopea kwamba nakupa mtaji huu hapa, nimekukopea, uhakikishe unafanya kazi kwa bidii, unalipa huu mtaji wewe mwenyewe, yani unalipa ili deni wewe mwenyewe. Na yeye anazo za kutosha, lakini amlipii. Lengo ni kumfanya achangamke kiakili ili aweze kujitegemea. Kwa hiyo hata kama baba ana pesa za kutosha, maisha mazuri, wawape nafasi ya kujaribu kuonesha vile ambavyo wanavyo.
Mke wake ana kitu gani na support kile kitu.
Kwa sababu hata kwa sababu Mungu kila mtu amemuumba na talanta yake. Kwa hiyo unavyoizimisha talanta au ndoto ya mkeo, unakuwa unamkosea Mungu pia.
Asante sana. Gitu, tukiwa tunaelekea ukingoni, kuna kitu kimoja umeniambia kwamba huwa unajihusisha pia kusambaza mayai ya kienyeji. Wewe ni mfugaji?
Mimi nafuga kuku wa kienyeji.
Ehe. Unafuga kuku wa kienyeji. Labda mpaka sasa hivi kwamba kwa nini hukutosheka kusambaza hizi viatu nini ukaamua kujiingiza na kwenye swala zima la kufuga kuku?
Kuku mimi ndo nilianza nao. Ndo kitu cha kwanza kabisa.
Ehe.
Nyumbani pale watoto wanapenda mayai sana na kuku. Sasa kila baada ya muda unasikia mama tunataka kuku. Na ukinunua kuku mmoja au wawili wanaona kama hawaliziki. Kwa hiyo nikasema sasa nikiwa nanunua kuku gharama kila siku inakuwaje, ngoja nifuge kuku. Lakini mwanzo nilikuwa nafuga kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani. Yaani wasaidie nyumbani. Sasa watu wakawa wanakuja sasa, kumbe una kuku, una mayai. Naomba niuzie mayai. Naomba niuzie kuku. Yaani wananishawishi. Sema kumbe hiki kitu kinaweza kikaleta faida. Watoto wakala, wakaenjoy na bado ikapatikana hela matumizi hapa na pale kusaidia vitu vidogo vidogo vya nyumbani. Kwa hiyo nikaanza kuuza kidogo kidogo. Sasa nilivyoona watu yaani muitikio umekuwa mkubwa, nikasema basi ngoja niongeze wengine.
Wanakuwa wengi.
Kwa hiyo nikaongeza kuku wengine, nikachukua Mbeya kuku, nikachukua na Dodoma Mpwapwa huko nikawajaza pale. Kwa hiyo sasa hivi tunapata mayai vizuri, tunapata kuku vizuri.
Kwa mpaka sasa hivi labda mradi huu wa kuku umeanza labda na msingi wa kiasi gani? Ulianza na msingi labda wa kiasi gani kwa mtazamaji wangu, kwa faida ya mtazamaji?
Mdogo tu, nilianza na 400,000.
Ambao ulipata kuku wangapi hapo?
Kuku 40.
Mpaka sasa hivi kuku wamezaliana labda wamefika wangapi?
Wanazaliana, nauza. Nauza mayai, kwa hiyo wanakuja wanaisha hivyo hivyo, yani wanakuwa wachache, yani maximum wako kama 60 au 70.
Haya, huyu ni mwanamke mwenzetu jamani, ambaye amethubutu mbali na utengenezaji wa haya hivi vyote na kuwa na duka, lakini bado nyumbani kwake kuku hawajapungua. Yaani bado anajihusisha na biashara ya uuzaji mayai, uuzaji wa kuku. Hiyo yote ni katika kuhakikisha tu kwamba tunakupa mwamko mwanamke, badala ya kukaa nyumbani unalala, unaanza kuhangaika tu, umeshinda na dela lako hapo nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni, una kazi tu ya kuangalia nani anapita, nani anarudi. Hebu amka mwanamke. Mwanamke ukiamua unaweza. Thubutu, jifunze kutafuta, usifunze kutafuta watu. Yaani tafuta cha kwako. Yaani ukisikia fursa yoyote ile inafanywa na mwanamke mwenzio, kimbilia hapo, nenda kajifunze mambo mawili matatu yatakayokuwezesha wewe kuamka na wewe kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Tunatamani kumfahamu zaidi Getu. Getu anapatikana wapi, na tukihitaji labda hizi bidhaa tutazipata wapi? Getu atuambie sasa, tukiwa tunaelekea ukingoni, kwamba bidhaa hizi zinapatikana wapi. Je, ziko madukani huko mitaani kwetu au ni mpaka wakuone wewe mwenyewe?
Kuna baadhi ya maduka zipo kama Segerea pale kwa Masawe, ile supermarket kwa Masawe zipo.
Hizi.
Zipo pia Iringa kwa dada mmoja anaitwa Bahati Product China, anafahamika kwa jina hilo kutokana na kampuni yake. Ukifika kwa Bahati Iringa unazipata. Musoma kuna dada mmoja anaitwa Girita.
Haya, utambue tu kwamba kuna Mwenge, kuna Segerea, kuna Iringa na kuna Mwanza. Hayo ni maeneo ambayo bidhaa hizi zinakuwa zinapatikana. Na vipi mwitikio wa watu, ununuaji wa bidhaa hii ukoje?
Mkubwa.
Ni mkubwa sana.
Kwa sababu nimepata oda Sweden nipeleke kwa mdogo wangu, aliniambia leta, nimeipenda hiyo bidhaa, tengeneza kama pisi 100 leta. Na kuna rafiki yangu mwingine yuko Uingereza naye kaniambia nimpelekee. Kwa hiyo watu wamezipenda. Hata hapa mimi mwenyewe Segerea naziuza sana.
Labda kwa bidhaa kama hii hapa unauza kwa shilingi ngapi? Wasije watu huko mtaani wakaanza kuchakachua.
Kiukweli niseme tu ukweli.
Kama hii.
Kama hiyo mimi naiuza 10,000, lakini ukumbuke mimi nimetengeneza. Yule ni mchuuzi. Anapokuja kwangu na yeye anataka apate faida kidogo.
Kwa hiyo kwa bei ya jumla jumla ni 10,000.
Na pakti ya 10,000 na 5,000 na 2,500. Na hata watu wanaokuja kuchukua pale huwa nawaambia, ukiikuta dukani, ukiambiwa bei tofauti usishangae. Nimesahau hata Muhimbili zinapatikana, kuna mdada anapelekaga Ocean Road pia zinapatikana, wanatumia sana. Yaani mwitikio ni mkubwa.
Haya, labda kontakti zako sasa, kama mtu anatamani kukufikia kwa ukaribu na aweze kupata hizi bidhaa au aweze kutembelea duka lako la nguo, namba zako za simu na anwani, yani mwelekeze mahali ambapo upo zaidi.
Mimi napatikana Segerea, mwisho madukani. Alafu namba zangu za siri ni 0687, namba za simu 0687 26 46 55. Hata
Unaweza karudia tena namba yako ya simu 07.
0687 26 46 55. Hiyo ni namba yangu binafsi, lakini namba ya product Divine Empire inapatikana kwa 0788 46 53 45, ila ina hitilafu kidogo, haipo hewani,
Kwenye mitandao ya kijamii labda kama Facebook, Insta na mingine mingine, wanakupataje wadau?
huko sijaingia.
Huko bado hujafungua.
Ila nitafanya huo mchakato.
Haya, mtazamaji wa Top Plus TV, hii ni Tunu ya Mwanamke. Tulikuwa na Getu ndani ya kipindi cha Tunu ya Mwanamke Jumatatu hii, na ameweza kutuletea bidhaa kama hii hapa ambayo naambiwa kwamba inatibu kansa, lakini pia tezi dume, inasaidia pia kuondoa sumu mwilini, lakini inamfanya mtoto pia kuwa na akili zaidi. Kwa wale ambao wana watoto, basi unaweza kutumia hii. Unaona mtoto wako kidogo hafanyi vizuri darasani, basi unaweza kuikimbilia hii inaitwa Divine Empire Product ambayo ni nzuri kabisa. Unatumia kuchanganya kwenye chai, unatumia kuchanganya pia kwenye juisi, kwenye maziwa na mambo yakawa sawa kabisa. Lakini wewe ambaye unahisi labda kwamba una kisukari kinasumbua sumbua, hii pia inakufaa. Ukitumia hii mambo yanakuwa level kabisa. Tumia hii product ili iweze kukurahisishia mambo mengine kuwa safi kabisa. Inapatikana, naweza nikasema inapatikana Tanzania, lakini pia kwa mawasiliano kama ulivyopewa na mwenye Getu, unaweza kumtafuta kama unahitaji kuweka kwenye duka lako, pia ukawa unaona ni muuzaji au msambazaji wa hii bidhaa, basi mtafute kwa namba yake ya simu kama alikwisha kuitaja, atairudia tena, uweze kuwa msambazaji mzuri kabisa wa bidhaa hii. Lakini pia ni muuzaji wa viatu, muuzaji wa mikoba na muuzaji pia wa nguo za wakubwa na watoto. Kuelekea sikukuu nini, baada ya kuhangaika huko na huko, tembelea katika duka lake la Divine uweze kujipatia nguo za watoto pamoja na bidhaa mbalimbali za watoto. Usihangaike kwenda huko mbali, ukienda kwenye duka hilo utakutana na vitu hivyo mahususi kabisa. Mungu akubariki sana sana sana. Kwa kumalizia, ushauri wako kwa wadada ambao bado wako nyumbani, ushauri wako kwa mama ambao bado wako nyumbani na wengine wanatumia kujiuza na kufanya vitu vingine vingine ambavyo hata havifai. Nini ushauri wako kwao?
Ushauri wangu kwa mama ambao wako nyumbani na kwa wadada na mabinti kama walivyosema, wakae chini wajitafute. Kama mimi ilinisaidia pia, nitoe mfano, Mchungaji Eliona Kimaro, popote ulipo, Mungu akubariki sana. Ilinisaidia, alinifundisha somo la kujifanyia critical evaluation. Yaani unajiangalia wewe ni nani, kwa sababu unajitafuta wewe ni nani na unafaa kufanya nini.
Unajitafuta, yani wewe ni nani?
Unaweza ukawa unafanya kitu kumbe sio cha kwako. Unalazimisha kutokana na mazingira yanakuforce kufanya hicho kitu ili maisha yaweze kufanya nini, yaweze kwenda. Lakini passion ya moyo wako haiko hivyo. Kwa hiyo wakae wajitafute, wajipe muda wa kutafakari, wajihangaishe kufanya mambo ya hapa na pale, wajitume hivyo. Na hata kama ana fursa ya kupata msaada kwa mtu kumuinua kidogo, yani wawainue hao wamama ili waweze kufanya vitu. Maana na wengine wanalalamika mitaji nini. Kwa hiyo wawape support.
Mtaji wa kwanza mimi huwa napenda kusema kwamba ni hii hapa. Ukiwa hapa vizuri ni rahisi sana kupata mtaji, kwa sababu kuna mtu unaweza kuwa na shilingi 5,000 lakini baada ya mwezi mmoja ukawa na shilingi 50,000. Na unaweza kuwa na 50,000 sasa hivi, baada ya mwezi ukawa na 500,000 mkononi. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ni ufahamu, kama alivyosema Getu, kaa chini ujitathmini, wewe ni nani, unataka kufanya nini na unaelekea wapi.
Sawa.
Ukiweza kujitathmini katika hilo, utakuwa ni mmoja wa mwanamke ambaye umeweza kujitambua na kujua thamani yako ni nini.
Hii ni kipindi kizuri kabisa cha Tunu ya Mwanamke. Nikutakie utazamaji mwema na asante kwa wadhamini wangu ambao ni Grace Product. Asante kwa Getu siku ya leo kuja kutuvumbua masikio na macho kwamba kumbe ukisoma zaidi kwenye mitandao na kutafuta vitu vingi unaweza kupata kitu ambacho kikawa ni fursa kwako ya kujiajiri na kuendelea kujipatia kipato. Kama umesikia mwenzetu sasa hivi anatusambaza mpaka nje za nchi. Uone kama hiyo ni fursa na utajiri mojawapo. Baada ya mwaka, mimi na uhakika kabisa 2021 utasikia Getu ana kiwanda kimoja kikubwa sana na ameajiri watu na kwa ajili ya bidhaa kama hiyo hapo. Na wewe unangoja nini? Unaendelea kukaa nyumbani unatumia tu simu kuposti, nimemwona fulani leo kapita hapa. Tumia simu yako kujifunza vitu na hivyo vitu vikupe fursa nzuri zaidi ya kujiendeleza katika maisha yako. Mimi naitwa Tina Mtua. Asante kwa Getu na asante pia kwa kameramani wangu ambaye mahususi kabisa amekaa nyuma ya kamera na kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia mubashara kabisa. Uwe na siku njema.